The race walking team, 10,000 meter men's team and a number of sprinters were among the first athletes to arrive at the World Championship training camp at Kasarani. Tuesday marked the first full day of training as the team prepares for the 13th edition of the World Championships in Daegu, which begin next month.
Hawa wachezaji walikuwa na wakufunzi tofauti tofauti, na mtu alikuwa akifanya kazi yake kwa njia yake na waliweza kuqualify. Kwa hivyo lazima nishirikiane na hawa, nishirikiane na wale wakufunzi wengine, nijue ni program gani ambao walikuwa nao pamoja.
More athletes are expected in coming days, with the coach anticipating a full house by Sunday after the 11th Diamond League meet in Stockholm, Sweden.
Na inamaanisha kufika Sunday wengi watakuwa wameingia, sababu naye muda unatufukuza kweli kweli.
Vincent Mumo and Vincent Kosgei were the sprinters present for the morning training session Tuesday, with the coach optimistic that Kenya can indeed win a medal in the short races.
Tuna haki kama vile Mureta alikuwa amekimbia Nairobi, akipata watu wa kumfukuza ama kufukuzana nao anaweza kufanya hata vizuri kushinda vile alifanya Nairobi.
In 2009, Kenya won 4 gold medals, 5 silver and 2 bronze in Berlin, Germany. Since then, Kenyan athletes have showcased blistering form in the Diamond League, Africa Championships and the Commonwealth Games. And the expectation is this form can hold to the world and translate to more medals. Celestine Karoney, KTN Sports Today.